Unajua wewe nawafundisheni kitu. Yesu akasema hivi, yeyote atakayewaambia mkuyu huu ng'ooka ukapandwe baharini, mkuyu utafanya nini? Haya kusema utang'oka. Sasa mkuyu utafanyaje? Utatii. Si ndio? Mkuyu utafanya nini? Na hela zimetengenezwa na nini? Na karatasi. Karatasi imetokana na nini? Kwa hiyo kama mti wenyewe ukiwaambia ng'oka unatii, vipi kuhusu noti hiyo? Hiyo karatasi? Na hayo maneno alisema nani? Alisema Huruma Gadi? Alisema nani? Mariamu akawaambia chochote atakachowaambia fanyeni. Sasa nipe sababu moja ya hiyo karatasi kukataa kutii maneno ya Yesu. Sasa hizo ndi break kwenye mioyo zinatokea wapi? Wangapi wanajua kwamba vitu vyote viliumbwa kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu, ikiwa ni pamoja na miti? Kwa hiyo ina maana ni pamoja na hayo makaratasi mnayoita hela. Ama? Si ufalme wa Mungu uko ndani yetu, lakini umetuzunguka kila mahali. Si ndio? Ama? Kwenye kazi yako ile mtaji wa kuanzia shilingi ngapi?
Mtaji unaohitaji
Kuanzia zile mashine tatu, wafanyakazi watatu.
kama milioni 20.
Milioni 20. Sasa nikufundishe kitu. Unajua ufalme wa Mungu uko mbali. Yesu anasema ufalme wa Mungu karibu yenu. Kwa Kiingereza anasema the kingdom of God is at hand. Na akasema ukipata ufalme wa Mungu umepata vitu vyote. Si ndio? Ha? Una ujasiri? Upo? Una uhakika? Una uhakika? Nikwambia uchukue kitu unaweza ukachukua? Ukashika kabisa kwa kumaanisha, ama utafanya? Kwa mkono mmoja miwili?
Yote miwili.
Yote miwili. Una uhakika? Sasa nataka ufanye kitu hichi. Kwa kuwa ufalme wa Mungu uko unakuzunguka. Si ndio? Nataka uachilie imani yako, useme katika jina la Yesu Kristo nachukua milioni 20. Alafu naichukua. Utaweza? Kwa kumaanisha usiharakishe. Kaa jiandae kwanza, ukisharidhika kwamba ndani uko sawa uichukue. Sawa? Alafu nisikilize tu. Mungu anachokupa ni nini? Anakupa power unaitoa kwenye ulimwengu wa roho inakuja kwenye damu na nyama ya kusababisha hiyo hela itokeze katika damu na nyama. Ndio kitu watu wengi hawaelewi. Mungu ni roho. Si ndio? Kwa hiyo atakupa katika nini? Form ya power. Alafu hiyo power ndio inaanza kuendesha mambo katika damu na nyama. Ndio kitu ambacho watu wengi hawaelewi. Uko tayari? Ichukue.
Katika jina la Yesu naichukua milioni 20. Shushe, shushe.
Unajua wewe niwaambie kitu. Hiyo nguvu kwa lugha ya Kigiriki wanaita dunamis. Ukisoma tafsiri yake anasema ni uwezo wa kufanya miujiza, uwezo wa kufanya chochote kiweze kutimia, uwezo ambao unasababisha mambo yote yawezekane. Ni uwezo unaotokana, anasema ni nguvu na ushawishi unaotokana na mali na utajiri. Ndio hiyo power ambayo unapewa. What you need is power. Uliza mtu yote, unachohitaji ni power.
Ndio.
Huh? Kwa hiyo na hela hapo. Mimi naonyesha kitu. Shika hela. Shika tu, relax. Sawa. Hiyo hela imetengenezwa na mti. Shika kwa mikono miwili. Si ndio? Nikipokea nguvu, napokea nguvu ya kuleta hela kwa mfano. Nimemwomba Mungu hela. Si ndio?
Sawa? Unaitwa nani? Rose. Haya, ngoja nikuonyeshe. Si ndio? Nipokee nguvu kutoka kwa Mungu sasa hivi itakayosababisha shilingi 5,000 iliyoko mikononi mwa Rose ije kwangu. Alafu tuone hiyo power inafanyaje kazi. Tunaelewana tuelewane? Si ndio? Alafu nimeambiwa nikiambia mti go, mti unafanya nini? Nikiambia mti kamo, mti unafanya nini? Umesema unaitwa Rose? Okay. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba shilingi 5,000 iliyoko mikononi mwa Rose ije kwangu. Ninaamini napokea uwezo sasa hivi wa kupata shilingi 5,000 toka mikononi mwa Rose. Katika jina la Yesu Kristo naamuru shilingi 5,000 utakuja kwangu na utakuja kwangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ngoja uone kitakachotokea. Nimeita ije wapi? Kwangu. Kwa hiyo nguvu itakachofanya nini? Itaanza kumvuta huyo mtu akisha kwamba hiyo hela inakuja kwangu. Na ni lazima hela ije. Sio hiari. Inaweza ikatokea kuchelewa hapa na pale na pale na pale na pale, lakini ataletwa na hiyo hela itakuja hapa kwangu. Kwa sababu hiyo hela inatakiwa ije kwangu, hata akizuia vipi. Hata akizuia vipi. Hela inatakiwa ifike kwangu. Kwa hiyo alikuja Arusha kuta nimeenda Tanga. Alafu nikapanda ndege nikaenda Zanzibar. Sasa sijui kama kuna mshiko unakuja. Alafu nakumbuka sijanywa kahawa. Si nguvu haiwezi kumwachilia mpaka hela imeingia mikononi mwangu. Si nikishaichukua tu nguvu inamwachilia. Wangapi wananielewa? Hapa mjanielewa bado. Sasa ngoja tumuulize Rose, nini ilikuwa inakusukuma? Inafanyaje?
Inanisukuma na inanielekeza.
Inakusukuma na inakuelekeza. Sasa una habari? Ngoja. Ngoja. Nisikilize. Una habari kuna mtu yuko huko mtaani ana hela yako. Sikiliza. Anasema kabla hawajaomba nitakuwa nimekwisha kujibu. Wakiwa katika kusema nitasikia. Kwa hiyo wewe unapochukua ujasiri na kuamua kupokea hela yako hiyo unayotaka, huyo mtu ama hao watu, hiyo dili haijalishi inatakiwa hiyo hela ijeje. Maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu, nguvu ya Mungu inaingia, inaanza kupush na kuvuta wale watu mpaka waje wakutane na wewe. Na wewe nikufundishe kitu kingine. Kama hela ni ya kwako, Mungu amekupa, hakuna mwingine anaweza kuichukua. Si ndio? Okay. Tufanye hivi, hii hela ni ya kwangu. Si ndio? Thomas njoo ujaribu kuichukua, na Yona njoo ujaribu kuichukua, na wewe njoo ujaribu kuichukua. Njoo, njoo. Yeye awaka anakuja yeye, ni ya kwangu, hawezi kuchukua mtu mwingine yeyote yani. Hawezi kuchukua mtu, ni hela yangu. Achukue apeleke wapi? Ni hela yangu, hawezi kuchukua apeleke mahali popote yani. Ni hela yangu, hamna mtu anaweza kuchukua. Apeleke wapi?
Hela ni ya kwangu, Mungu amenipa, ni ya kwangu. Hamna anaweza kuchukua. Hakuna hiyo kitu. Hakuna hiyo kitu. Hakuna hiyo kitu. Hela ni ya Huruma Gadi. Hakuna. Hela ni ya Huruma Gadi, lazima ibakie kwa Huruma Gadi. Hata ufanyeje, hawezi kaa naye hiyo hela. Haiwezekani. Angalia anavyohangaika na ichukua. Haiwezekani, hela ni ya Huruma Gadi yani. Na hela lazima ibakie kwa Huruma Gadi. Hakuna mtu anaweza kuchukua ambacho kitu Mungu amekupangia. Hakuna, hamna hiyo kitu. Hamna. Kwa nini unakaa chini? Haiwezekani, hela ni ya Huruma Gadi. Hamna hiyo kitu. Hiyo hela ni ya Huruma Gadi. Haiwezekani. Hawezi chukua hela. Haiwezekani. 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 Hata akilala hiyo hela ni ya Huruma Gadi. Na ngoja nikwambie, akiendelea kucheza manake ni malaika mabouncer watamnyenyua, watamleta aparudishe hiyo hela. Ndio ulinzi ambao Mungu amekupa. Kwa hiyo kitu ambacho ameshaamua ni cha kwako, lazima kibakie cha kwako. Hakuna mwingine anaweza kukichukua. Hamna hiyo kitu. Hamna hiyo kitu. Hata ung'ang'anie vipi, ni ya Huruma Gadi. Na kitakachotokea ni nini? Kama mtu anaingilia kwenye anga zako, maana ni kwamba power inamshika alivyomshika yeye, na haimwachilii mpaka amerudisha hiyo hela. Na muda unavyozidi kwenda ndio power inavyozidi kumtesa ndani. Kwa hiyo usidanganywe kwamba ibilisi ana nguvu kuliko Mungu. Sijui kachuma ulete kachuma upeleke ya wapi? Sasa huyo mtu anatumiaje hiyo hela? Na yeye mwenyewe amesha kulala.